Mwenyekiti wa Shirikisho la Soka Kaunti ya Kilifi, Dickson Angore, amethibitisha kuwa ligi ya kaunti hii itarejea rasmi wikendi ijayo baada ya mapumziko ya mwezi mmoja. Akizungumza katika mahojiano ya moja kwa moja na Kipenga cha COCOFM katika mkutano ulioleta kwa pamoja wasimamizi wa vilabu hivyo vinavyoshiriki ligi ya kaunti, Angore alielezea kuwa changamoto kuu inayokumba ligi hiyo ni ukosefu wa ufadhili, hali ambayo imeathiri kwa kiasi kikubwa uendeshaji wa ligi hiyo.
Shida yetu kubwa ni ufadhili kwa vilabu vyetu. Vilabu vyetu vingi ni watu binafsi ama community kuchanga changa. Hatujapata sponsors. Kwa hivyo hilo ndio donda sugu sana, hata unafikia mahali timu zingine zinatoka kwa ligi kwa sababu ya ufadhili. Katika mambo ya club licensing, hata national office imeleta kwa timu zile ambazo ziko ligi ya daraja la juu. Kwa sababu hapa chini pia club licensing inatakikana uonyeshe kama mimi klabu yangu mimi ina uwezo wa kucheza katika ligi ya daraja hili. Kwa hivyo kama sina uwezo wa kuonyesha, then mimi siwezi pita katika club licensing. Ndio maana hata hapa chini kwa regional county hatujaanza kuleta club licensing. Yenyewe tunategemea well wishers na partners. Kama ofisi tunajaribu kukimbia, tumepeleka proposals kadha kadhaa, ambapo tukishikwa mkono hata nyinyi pia mtaona kuna watu wamewekeza. Lakini pia tunashirikiana, pia tunasukuma pia kwa county tuone kwamba wanaweza kusaidia teams. Lakini timu zetu nyingi Kilifi County ni kwamba ufadhili ndio. Tuko na talent. Kilifi County is purely talented.
Tungependa kuomba wale wafadhili wale wanaweza katusaidia, kwa sababu mpira sahii ni mapeni. Ukiangalia nchi zile zimeweka rasilimali yao katika mpira, wanavuna, na ni kitu iko wazi. Zile nchi zimestawi kama British, America, Spain, na zile zinakuja ndogo ndogo kama Brazil, Argentina, pato lao kubwa zatoka kwa football. Unapata mchezaji analipwa vizuri sana, lakini sisi bado hatujachukua hiyo kama muhimu.
Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo, vilabu vingi bado havijakamilisha malipo ya ada za ushiriki, jambo ambalo limechelewesha ratiba na maandalizi ya msimu mpya wa ligi hiyo. Hata hivyo, Angore amesema kuwa mizozo yote ya awali imetatuliwa na sasa ratiba rasmi ya ligi hiyo ipo tayari. Mapumziko ya hivi karibuni yalitoa fursa kwa vilabu kujisajili upya na kujipanga kwa msimu mpya.
Tumejaribu kukaa kama Kilifi County, kama sisi kama kiongozi, nimejaribu kuita viongozi kama wa Ubuntu, kuwaambia lazima wakae na fans wao ili wawaelimishe mambo ya nidhamu, sababu kuna leo na kesho. Ukileta fujo hapa bado Ubuntu atasafiri aende sehemu nyingine, yeye naye akapelekewe fujo kule, itakuwa shida. Nimeenda nimekaa na timu ya Beach Bay, tumekaa na viongozi, nimewaambia vitu ambavyo wanaweza kufanya ili wahakikishe hakuna fujo kama zile tena zinafanyika. Na kama kamati pia Division 2 tumewapatia warning, jambo lote likifanyika watachukuliwa hatua hata kama ni ya kutolewa kwa ligi.
Kesi za mpira zina sheria na sheria zao ziko wazi. Ikiwa kuna complain wanaitwa, na tuliform ad hoc committee na tulileta wale wenye wanaelewa mpira wakakaa na hizo teams na uamuzi ilikuwa ni sawa, na hakuna team ili complain sana. Maybe ni team moja ili complain, lakini ili complain kwa sababu hawakuweza kuleta mtu katika hiyo complain committee. But baadaye tulielewana na yeye na tuko sawa.
Kilifi County ndio county pekee Kenya mzima ambayo imetoa mchezaji maarufu zaidi, na nikisema hivyo nazingatia Esse Akida ambaye ndio mchezaji pekee wa kike ambaye amecheza Champions League. Yeah. So Kilifi County iko na vipaji vingi sana na we have a lot of talents and a lot of potential as a county when it comes to women football, but tuko na changamoto nyingi zaidi. Na tukizingatia kama msimu huu tukiangalia County League ya wanaume tuko na timu 64 ambazo zimejisajili, lakini tukiangalia upande wa wanawake we don't have a county league.
Ligi hiyo inatarajiwa kuendelea hadi mwezi Agosti mwaka huu, huku mashabiki wa soka katika kaunti ya Kilifi wakisubiri kwa hamu na hamumu kurejea kwa pambano hilo la vipaji vya nyumbani. Nikiripotia COCOFM kutoka kaunti hii ya Kilifi, hapa Kilifi, mimi naitwa Kaka JP Junior, ukiwa na mdabasu na Nite Jompo.
COCOFM, ladhayapwani.